Mpaka sasa tunaanza na wanja kama mnavyoona. Tunaanza na wanja. Okay. Okay, tayari tunakwenda kwenye nyusi ya pili. Ni very simple, haina hata kazi sana, very very simple. Yeah. Unatakiwa wanja wako pia uwe mwembamba, una ncha, kwa hivyo tunakwenda kuchonga wanja wetu kidogo. Oh, okay. Kwenda kuchonga wanja wetu ili uwe na ncha, ili iwe rahisi kuutumia. Okay, tunakwenda kuchonga sasa wanja. Na wakati unataka kuchonga wanja, lazima kila siku kwenye dressing table yako uwe una kikopo kama hiki kwa ajili ya kuchongea wanja. Hii inasaidia takataka zote zinaingia ndani ya hii kopo, haziwezi kudondoka chini, huwezi kukanyaga kwa ajili ya usafi na usmart. Takiwa na kikopo kama hichi kwa ajili ya kuchongea wanja. Okay, nachonga wanja ili huwe ni wanja wenye ncha, iwe rahisi kwako kuutumia. Yeah. Yeah. Yeah, kama unavyoona wanja wetu una ncha sasa, na kwenda kuendelea kupaka. Okay. Wanja wetu una ncha nzuri. Yeah. Tunakwenda kuendelea jamani na wanja wetu. Very simple, wala haichukui muda mrefu. Na haina haja ya kupaka kukoleza mawanja mengi, unafanya tu unarashia juu juu kidogo, usikoleze mawanja mpaka yakang'aa. Unarashia tu juu juu kidogo ili kuwa na muonekano mzuri. Sasa tunakwenda kuchukua concealer yetu. Concealer ni kwa ajili ya kushape wanja ili uonekane katika muonekano mzuri. Sasa tunakwenda kuchukua concealer yetu. Hii ni concealer kama unavyoiona, concealer.
Kwa ajili ya kushape wanja ili uwe na muonekano mzuri, uwe umenyooka, unaonekana vizuri. Kwa hiyo tunakwenda kutumia concealer kwa kidogo, naweka hapa. Tunakwenda kutumia concealer kushape wanja wetu. Yeah. Ili uwe na muonekano mzuri. Na ni concealer nimeiweka hapa mkononi kwa ajili ya kushape wanja wetu. Simple kabisa. Yeah. Wanja wetu kama tunavyoona, unaweza ukatumia hii kunyoshea kope, brushes zetu ili ziweze kulala vizuri. Kwa utazichana kidogo, na hii ni brush ya mascara. Ni brush ya mascara, mascara ambayo imekwisha, kwa hiyo ukasafisha ukatumia kwa kubrushia hizi lashes ili zilale vizuri, ziwe na muonekano mzuri pia. Ya, kama mnavyoona wanja wetu uko tayari. Very simple. Sijakandika mawanja mengi, ni kidogo tu narashia kwa sababu ni simple makeup. Wanja wetu uko tayari. Sasa tunakwenda kupaka mascara. No, kabla ya mascara tunakwenda kupaka kidogo. Okay. Kwa sababu ni simple na kwa ajili ya mitoko ambayo sio rasmi, kwa usitumie rangi ambayo ni kali kupaka kwenye kope zako hapa juu ya kope. I mean, kwa tunatumia rangi ambazo zimepoa, sio rangi kali, kwa sababu ni mchana, ofisini, wapi huko mitaani. Kwa hiyo haitakiwi upake marangi makali, unapaka rangi, unachagua rangi iliyopoa. Okay. Mimi nachagua rangi hapa. Okay. Ni kama brown hivi kwa mbali. Okay. Natakiwa jamani mkumbuke ni simple makeup. Kwa hiyo itakiwa makeup mengi. Msije mkasema mbona haionekani. Simple makeup. Kidogo. Unaonekana mrembo, smart.
Natural, sio makeup nyingi. Yeah. Kidogo tu. Very kidogo like Kama mnavyoona sasa hivi tayari, kama mnavyoona sasa hivi tunakwenda kupaka maskara. Maskara ya hii ni maskara yetu. Maskara. Okay. Nakwenda kutumia brush. Mimi napendaga maskara nikipaka brush iwe zile brush kubwa. Okay. Ndio maana nimetoa brush hii, nataka nitumie hii, ni zile brush ndogo ndogo ndogo. Hii ni brush kidogo, unaona ziko tofauti. So mimi napendaga nikipaka maskara nitumie brush hii hapa. Hii. Okay, sasa tunakwenda kupaka maskara. Karibuni, endeleeni kufuatilia, tuangalie itakuwaje. Okay. Very simple kidogo, ndio maana tumesema leo ni simple makeup. Kwa hiyo ni kidogo, kila kitu ni kidogo kidogo, sio kuweka mavitu mengi. Simple makeup haitakiwi uvae makeup nyingi, kidogo tu. Tunakwenda kuchana kope zetu yeah. Kuzifanya ziwe na muonekano mzuri ulionyooka. Ndio maana tunatumia maskara kuzichana kope zetu. Sio lazima kila wakati tubandike kope. Saa nyingine unaweza usibandike kope na ukatumia maskara bado kope zako zikaonekana vizuri. Sio lazima wakati wote kutumia kubandika bandika makope. Maana tunavyobandika kope kila wakati, kila wakati umebandika kope, inasababisha pia kope zetu za asili kutoka. Kwa hiyo ni vizuri tuwe natural na unaweza tu ukatumia maskara na kope zako zikaonekana ziko vizuri bila ya kubandika. Sababu kubandika mara kwa mara unaharibu kope zako, zinatoka. Yeah. Unaweza kutumia tu maskara kama hivi bado zikaonekana vizuri. Yeah. Okay, kama mnavyoona kope zangu zinavyoonekana. Zimenyooka vizuri. Yeah. Okay. Okay, make sure unajisafisha kama kuna. Yeah. Nyusi zetu kama unavyoona ziko tayari, nishapaka wanja na kope zetu kama unavyoona tayari nishatumia maskara. Sasa nakwenda kupaka lipstick. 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 Kwa sababu ni simple makeup, so Inabidi kutumia lipstick iliyopoa, usitumie lipstick kali sana. Hii ni simple makeup, so inabidi utumie lipstick iliyopoa. Mimi leo nitatumia, okay, pink. Saa nyingine unaweza ukachanganya au ukatumia moja. Mimi nitatumia leo hizi hapa, ni lipstick zimepoa, ni pink. Okay, taanza na hii kwanza kidogo. Naona lipstick ilizopoa kabisa, sio kali. Kama mnavyoona lipstick yetu imepoa kabisa, sio lipstick kali, ni pinki imepoa. Yeah. Okay, nitakwenda kuishape kidogo sababu kuna sehemu nyingine kama unaona imezidi. Kama mnavyoona guys, simple makeup yetu iko tayari, haina haja ya kupaka mapoda kwa sababu ya wakati huu ni joto, jua kali, kwa hiyo kupaka mapoda mengi usoni sio sawa, takiwa uwe simple kama hivi. Lips na simple makeup yetu iko tayari kama mnavyoona, wanja, mascara, lipstick yeah. Kwa hivyo unaweza kwenda sehemu yoyote, ofisini, mjini, yeah.